Phina amemtangaza Eni kutoka Nigeria, jamaa ambaye kiukweli anapendwa na Watanzania wengi sana kwa vituko vyake, lakini jamaa ni mtu wa vibe, yani muda wote ana furaha tu, anapenda sana kula pia. Amemtangaza kwamba ni mwanaume wake, yani ni mpenzi wake. Na wiki hii Phina alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa kwa maana ya birthday. Eni amemsurprise kwa kumtumia maua na mazawadi na nini, lakini pia kuna message ambayo alimwandikia kuonyesha kiasi gani anampenda Phina. So Phina ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram.
Hi, Eni Oluwa, my love, eh? The love of my life. Eh? As we are approaching our wedding, me and you, EP 2027, thank you so much for this beautiful present. I love the bouquet. I love the flowers. Mwah. Oh my God, you guys. Okay. Unastahili kila kitu kizuri kinachokujia kwa sababu una moyo mzuri sana. Oh. Happy birthday, my love. Melanin Queen. Thank you. Hi.
So baada ya kushare video hii ameandika, "Thank you all guys for the wishes and love, and I think I found the love of my life thanks to JP 2025. Thank you Eni for making my day special. Mambo ya Kanumba from Dar to Lagos ndo haya." So anasema kwamba anafikiri amempata mpenzi wa maisha yake na ni kupitia JP 2025, kwa sababu Eni amekuja Tanzania kwa sababu ya hii issue ya harusi ya Juma Jux na Priscilla. So hii ni kitu ambayo imempatia Phina kwa mujibu wake mpenzi ambaye ni Eni, na anasema kwamba haya ndio mambo ya Kanumba. Kumbuka movie ya Kanumba ya Dar to Lagos. Ndo hiki ambacho kimetokea. Lakini pia kwenye hiyo video umeona akiwa anaongea kwa video call na Eni, like kuna hiyo kitu ambayo inaendelea wakijitangaza kwamba wao ni wapenzi. Sijui kama ni serious ama wanafanya tu masiara, lakini so far you can see kwamba wanafanyana vitu vizuri na vikubwa kama hivi. Kuna upendo ndani yao. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.